Na kusonga mbele ni kwamba wawakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi, hasa wale wa chama cha ODM, wamekubaliana kusitisha mswada wa kumbandua gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Kwenye taarifa iliyotolewa na mbunge wa Makadara George Aladwa, amebaini kuwa wamekubaliana kwamba Gavana Sakaja hatatimiza matakwa ya wawakilishi wadi na asipoyatimiza basi ataubeba msalaba wake mwenyewe. Makubaliano hayo yameafikiwa katika kikao baina ya viongozi wa ODM wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga pamoja na wawakilishi wadi wa chama hicho.
Tumeenda kuongea yale yanawahusu wale ma MCAs ambao wamekuwa na changamoto kupitia mkutano yao ambao wamekuwa nayo, na walikuwa wanapanga kumtoa governor na walikuwa wameweka sahihi za kutosha za kumtoa gavana wa Nairobi Bwana Sakaja. Na katika maongeo yetu ambayo tumekuwa nao kwa masaa manne matano ambayo yamepita, tumeongea na watu wamezungumza na MCAs wametoa mambo yao na yamesikizwa, na vile vile pia leadership wametoa mambo yao ikasikizwa. Kwa hivyo kwa kauli moja tumekubaliana kwamba hiyo impending impeachment iahirishwe na itolewe, na sasa tumekubaliana gavana aendelee na kazi na vile vile ajumuike na akapewa pia marekebisho ambayo anafaa kufanya katika uongozi wake katika kaunti ya Nairobi. Kuna yale tu developments wangetaka kwa ward zao zile wamechaguliwa yaangaliwe na yaangaziwe, na yote tumekubaliana kwa kauli moja, kwa mwezi mmoja ujao itarekebishwa. Kwa hivyo yale malamisho yamekuwa mengi, lakini zote tumekubaliana iwe kwa mwezi mmoja imeangaliwa. Kwa hivyo pia gavana mwenyewe ameona makosa yake. Nimesema kwa wazi kwa ile mkutano ambayo tumekuwa nao hapo ndani ni kwamba akirudia hayo makosa sasa atabeba mzigo wake mwenyewe, lakini amekubali kurekebika na amekubali kurekebisha na amekubali pia yale ameambiwa, kwa sababu kitu kubwa ni maendeleo, na maendeleo kama ufanyii watu wako, na Nairobi ikiwa capital city inaangaziwa sana. Kwa hivyo lazima tumpatie support ya kufanya hayo maendeleo. Kwa hivyo tunataka kumuona kwa mwezi mmoja ambao tumekubaliana marekebisho gani itakuwa imefanywa na tuone nini inaendelea kufanyika katika mji wetu wa Nairobi.
Na hata baada ya mabilioni